Doumbia aondoke tu bana. Sasa mchezaji gani yule? Bwana ndugu yao waje kumchukua, tumtaki sisi bwana.
Ndugu yao
waje kumfuata.
Mimi nilikuwa mtu wa kwanza au miongoni mwa watu ambao walizungumza kuhusiana na uwezo wa Doumbia. Nikasema ni mchezaji wa kawaida sana. Ingawaje kuna msemo ambao unasema usimkatie mtu tamaa. Kuna wakati wa kujipata, lakini bado katika matendo na matukio tofauti tofauti Doumbia amekuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao hawaonyeshi.
Hatuna striker bwana pale bwana. Hawa viongozi wetu wana shida gani bwana? Tutafute striker. Dirisha dogo likija tutafute striker bwana. Ah, bwana achezeshwe Mgunda tujue bwana huyu ni wa nyumbani achezeshwe basi.
Punguza papara. Morris Abraham, wewe ni mchezaji mzuri, punguza papara. Watu ambao wanakupenda watakupa ujumbe huu, punguza papara. Una kasi nzuri, unaipa timu tempo nzuri, sawa, lakini utulivu na maanisha unapopokea mpira kuwa na usahihi, unampelekea nani? Na wewe mwenyewe muda mwingine unaweza ukaamua maamuzi ambayo yanaweza kapelekea ukaleta madhara kwenye timu pinzani. Unafanyeje? Ni pale ambapo unakuwa na maamuzi mazuri, space time, good decision, umeelewa, na kupelekea ile hatima iliyo ya mwisho bora. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo kuna kitu ambacho Morris Abraham akiamua kukifanyia kazi kinaweza kufanya matukio kuwa bora sana. E bwana, mechi kati ya Simba Sports Club na Coastal Union kila moja ameitazama, lakini kuna vitu vingi ambavyo unatakiwa kuvifahamu kutokana na ule mchezo. Ule mchezo kwanza ulikuwa ni mchezo mzuri ambao mimi nawapongeza sana Coastal Union jinsi ambavyo waliweza kupambana na kuonyesha uimara wao, kwa maana ya kuonyesha uwezo wao licha ya kwamba quality ndiyo ambayo ilienda kuamua goli la mwisho, kwa maana beki wakati ambaye alienda kuongeza namba ya wachezaji wa Simba Sports Club Ismail Toure akaenda kufunga goli lake la pili kwenye msimu huu wa 2026-27. Inawezekana ukawa ni msimu mzuri sana kwa Ismail Toure kwa jinsi ambavyo ameanza, lakini jinsi ambavyo ameendelea kuwa na mwendelezo wake. Goli ambalo limefungwa linatupa picha mpana sana kuhusiana na Simba na Coastal Union, hasa kwa sababu namna ambavyo Coastal Union wameweza kuzuia uhatari wa Simba Sports Club. Tuliona katika nyakati tofauti mashambulizi yakiwa yanaelekea upande wa Coastal Union kwa wakati mwingi sana, ambapo unaweza ukasema Tanja Kasali alikuwa na uwezo hata kusoma gazeti katika mchezo wa jana, licha kwamba kuna wakati walifika Coastal Union lakini hawakuwa na madhara yoyote kwenye mchezo huo. Mpaka dakika 90 hatukuona madhara yoyote kwa upande wa Coastal Union wakishambulia Simba. Zaidi wao walikuwa wanakaa kwenye eneo lao la kujilinda, na Coastal Union walikaa chini, lakini walikuwa sio wepesi sana wa kufanya matukio zaidi ya Simba ambao wana quality kubwa, kitu ambacho kilikuwa kinawatofautisha kati ya Coastal Union na wachezaji wa Simba Sports Club. Lakini kikubwa ambacho nilikiona zaidi ni mpango wa mwalimu wa Coastal Union ambao walikuwa wameenda nao ni kutokuruhusu magoli mengi. Kumbukumbu kubwa zikiwa ni kwa sababu ya namna ambavyo wali concede magoli mengi wakiwa wanacheza na Young Africans. Young Africans waliwapasua Coastal Union goli 4-0, lakini Simba wameshinda goli moja tena kwa tabu sana. Hapo kuna utofauti wa baadhi ya vitu kutoka ndani ya hizi klabu. Mimi natambua kwamba huwa msema kweli, yani tuna tamaduni ya mtu ambaye anasema ukweli huwa anachukiwa, huwa ni mtu ambaye anakimbiwa na watu wengi. Lakini msema kweli ndiye ambaye anakuwa na amani maadamu kama amuonei mtu. Mimi nilikuwa mtu wa kwanza au miongoni mwa watu ambao walizungumza kuhusiana na uwezo wa Doumbia, nikasema ni mchezaji wa kawaida sana. Ingawaje kuna msemo ambao unasema usimkatie mtu tamaa. Kuna wakati wa kujipata, lakini bado katika matendo na matukio tofauti tofauti Doumbia amekuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao hawaonyeshi ubora ule ambao unawezekana ukaleta utofauti mkubwa wa daraja la wachezaji wa Kitanzania na yeye mwenyewe. Kwa hakuna utofauti mfano wa Doumbia na Waziri Junior Shentembo, hakuna tofauti. Ni pale tu kwamba sababu Doumbia huko alikotoka alikuwa top scorer na wamekuja kumsajili klabu kubwa kama Simba Sports Club, na naamini huenda Waziri Junior Shentembo angekuwa na ubora mkubwa sana wa kuleta impact kubwa sana ndani ya klabu ya Simba kuliko ilivyo kwa Doumbia. Basi tu ni imani ambayo amepewa na vitu kama hivyo, lakini mwalimu ameendelea kumwamini na ameendelea kusema kwamba anaamini atafunga magoli mengi. Ni imani nzuri, huenda mwalimu anatazama tofauti na vile ambavyo wengine huwa tunatazama, lakini jinsi ambavyo mimi namtazama Doumbia bado amekuwa ni mchezaji ambaye amekuwa akiikaba Simba katika eneo la kuongeza namba ya wachezaji ambao wanaweza kainufaisha klabu. Kwa hiyo Simba ni kama anacheza wachezaji 9 baada ya kucheza wachezaji 10 uwanjani, nje na kumhesabia golikipa ambaye anakuwa yuko peke yake kwa muda mrefu ndani ya klabu ya Simba ambaye hapati kashikashi na vitu kama hivyo. Lakini tumeona jinsi ambavyo aliingia Ismail Mgunda. Ismail Mgunda alivyoingia hakukuwepo na nafasi nyingi eneo la kiungo ambazo zilikuwa anatengeneza penetration pass ambazo zinamfikia, mipira ambayo inakuja katika eneo lake. Yani kulikuwa kuna boundaries kati ya mshambuliaji na viungo. Viungo walikuwa wanapeleka sana mipira pembeni na pembeni. Coastal Union alivyoingia Mgunda kukawa na yani kama alikuwa anadhibiti mipira isifike kwake. Lakini pia kwa upande wa viungo wa Simba walikuwa wanajaribu, wanashindwa kucommunicate vizuri na Mgunda. Mgunda aligusa mipira michache sana. Yes, mipira aliyoigusa Mgunda haifiki minne. Kuna mpira ambao ulienda kichwani aliugusa. Kuna mpira ambao aliingia kulinki ndani akapiga cross, akapiga pass ambayo ilikuwa ni outer pass, alafu akakimbia ndani kwenda kuomba mpira, lakini bado mpira ukawa umechelewa kumfikia Mgunda. Kwa hiyo katika eneo la ushambuliaji touch tu ya kwanza ambayo aligusa Mgunda, mimi nasema yani akienda kujiamini na kujua kushusha pressure kuwa na timu, kwenye timu kubwa, akipewa nafasi Mgunda huenda akafanya vitu vikubwa sana. Angalia mikimbio yake kwenye boksi, ingawaje ni running without a ball, lakini tunaona jinsi ambavyo anaweza kutengeneza namna ya kukaa kwa nafasi nzuri, ingawaje bado Mgunda naye inatakiwa afahamu kwamba yeye ni mshambuliaji, na unapokuwa mshambuliaji unakuwa na vita na mabeki. Sasa ukijikabidhisha kwa mabeki, kukaa muda mrefu kwenye zone ya mabeki, maana yake unaruhusu mabeki wakuzuie kwanza usipate mipira, alafu usiwe na madhara kwao. Kwa hiyo Mgunda hatakiwi kukaa kwa standing striker kwenye eneo lile la juu, inatakiwa awe anafanya kama mobile striker, yani anatembea kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Kwa hiyo ili imsaidie Mgunda kutoka kwenye mazingira magumu, lazima awe mobile striker, yani ajitoe kuwa sehemu ya kukaa muda mrefu sehemu moja, si kama naelewa vizuri. So ukiangalia running za Mgunda na running za kwa maana Doumbia, Ibrahim Doumbia, unaona kuna utofauti mkubwa sana lakini ukiangalia uwezo wa touch kwenye miguu, mi nasema wana Simba wamwachie Mgunda na wamwombee Mgunda awe katika hali ya kujiamini na alinki vizuri na wachezaji wa Simba Sports Club, lakini asikae kwenye eneo la kujikabidhisha kwa mabeki, kitu ambacho kitaweza kumpunguzia uwezo wa kuipata mipira, kwa sababu hakuna mshambuliaji au kiungo mshambuliaji wa kukupasia katika eneo ambalo ni finyu, ambao unajua unaweza kupoteza mpira. Pekee ambacho nimekiona kwa Mgunda ni kutafuta nafasi, yani kutafuta ile space kwa ajili ya kupokea mipira au jaribu kuwa ni link up ya timu. Hii itamsaidia sana kwenda kufanya vizuri kwenye michezo inayofuata. Lakini ukiangalia movement zake, touch moja aliyoipiga inaonekana tayari anaweza kuwa na confidence, lakini kuna michezo ambayo lazima imrudishe kwenye rhythm ili aweze kuwa na ushindani unaofaa kabisa. Pongezi kubwa ni kwa beki wa kulia, kwa maana Nathaniel Chilambo ambaye kwanza amepata tuzo ya mchezaji bora wa mchezo. Kumbuka huyo ni beki wa kulia wa klabu ya Simba, lakini alicheza beki ya kushoto. Pamoja na kucheza beki ya kushoto, lakini alikuwa ni mtu ambaye ana link na timu kwenye eneo la midfield wa chini, maana yake kumsaidia Neo Maema kwenye ukabaji kwenye eneo la ulinzi. Kwa ni jambo alikuwa anafanya majukumu mawili kwa wakati mmoja, lakini amebadili position yake na akaenda kuchukua man of the match. Inawezekana ni mchezaji ambaye huwezi kumuona sana, lakini kwenye offense pia alikuwa anajaribu kuongeza namna ya kushambulia na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwa upande wangu namuona ni mchezaji ambaye alikuwa na impact kubwa sana kwenye mchezo na mwisho siku kupata hicho alichokipata. Lakini kitu kingine kwa upande wa Simba nimemwona Morris Abraham ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana, lakini kuna kitu fulani ambacho nataka ujumbe kwa Morris Abraham pia umfikie. Ujumbe umfikie Morris Abraham ni utulivu. Ujumbe umfikie Morris Abraham ni kujiamini. Ujumbe umfikie Morris Abraham ni kufahamu kwamba yeye ni mchezaji mkubwa, na ujumbe umfikie Morris Abraham ni kwamba wana Simba wanamdai. Umeelewa? Na tuna sio wana Simba tu, Watanzania wanamdai Morris Abraham, ameenda mpaka Ulaya. Kuna vitu ambavyo vinahitaji aviweke vizuri, kwa maana awe na utulivu anapokuwa na ball, hata anapokuwa hana mpira, kuwa na utulivu aonyeshe daraja la utofauti kwamba mimi nimecheza Ulaya na wale ambao wamecheza hapa tuko tofauti na daraja. Kuna wakati anaweza kapiga pasi ambayo ni amehiti sana, yani pasi inawezekana nguvu sana ikapita eneo husika. Makadirio lazima ana makadirio mazuri ya upigaji, lakini pia pasi, kuna wakati alikuwa na pasi nzuri sana, siku hizi sijui kitu gani kimemwingia. Kuna pasi ambazo hata jana mchezo dhidi ya Coastal Union alikuwa na makosa ya kutoa pasi ambayo haikuwa haifiki kwenye malengo ambayo ilikuwa ni bora kufika. Kwa hiyo kwa Morris Abraham inatakiwa aongeze ufanisi na kujiamini, ubora wa upigaji pasi, positioning na maamuzi sahihi. Muda mwingine anakuwa na papara, itabidi apunguze papara. Morris Abraham, wewe ni mchezaji mzuri, punguza papara. Watu ambao wanakupenda watakupa ujumbe huu, punguza papara. Una kasi nzuri, unaipa timu tempo nzuri, sawa, lakini utulivu na maanisha unapopokea mpira kuwa na usahihi, unampelekea nani? Na wewe mwenyewe muda mwingine unaweza ukaamua maamuzi ambayo yanaweza kapelekea ukaleta madhara kwenye timu pinzani. Unafanyeje? Ni pale ambapo unakuwa na maamuzi mazuri, space time, good decision, umeelewa, na kupelekea ile hatima iliyo ya mwisho bora. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo kuna kitu ambacho Morris Abraham akiamua kukifanyia kazi kinaweza kufanya matukio kuwa bora sana. Nimesikia interview ya baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba wakisema kwamba Doumbia aondoke. Haya mambo mimi nishai kuzungumza na nilisema mashabiki wa Simba wataanza kupiga milio. Milio nadhani ishaanza. Nadhani ni kitu ambacho hata kuna watu waliibuka na kuonekana kama mimi naropoka au najisemea tu, lakini licha ya kwamba tunatakiwa pia kuendelea kumpa muda Doumbia, huenda akakaa sawa sawa. Tumesikia kauli ya mwalimu anasema atafunga sana, huenda mwalimu kuna kitu fulani ameshakiona, lakini milio ameshakisikia, si ndio? Kitu kingine ni kwa upande wa Simba, wanaenda kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, mechi za awali. Kwa kikosi cha Simba hiki kinahitaji kuwa makini sana, hata mwalimu sana kwenye kubadilisha wachezaji. Sidhani kama kwenye mashindano ligi ya mabingwa barani Afrika kuna haja ya kwenda kumtumia Doumbia kama mchezaji wa kwanza kwenye hiyo timu, yaani akaanze first 11. Nadhani kuna haja ya kufikiria tofauti. Wakati mwingine huenda Coastal Union wangefungwa magoli mengi kama kwa maana ya Elie Mpanzu Kibisawala angeingia muda mrefu, kwa sababu pengine angewachosha sana, pengine angepata mpenyo ambao aliipata Ibrahim Doumbia, huenda Mpanzu angeipata hata mitatu, moja angefanya maamuzi ambayo yangekuwa ameyapeleka kwenye mchoro mwingine. Sasa kwenye mashindano ya kimataifa mwalimu asiende kujaribisha mchezaji kama Doumbia. Bora mwalimu akitaka kujaribisha amjaribishe, aendelee kumwamini na kumpa nafasi Ismail Mgunda, huenda akafanya kitu cha tofauti, huenda akasaidia, kwa sababu utisho, na yeye akipata nafasi anaweza akafanya maamuzi ambayo yanaweza kuipa thamani timu. Lakini Doumbia sasa hivi mpaka mashabiki wameshafika, mioyo yao ina drop. Lakini kauli ya mwalimu anasema atafunga sana, wakati mashabiki mnawaondoa kwenye imani ya timu yao. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vitabidi viangaliwe. Lakini najaribu kuifikiria Simba ambayo watu wengi hawataki kusema ukweli. Simba mpaka sasa wanatakiwa kwenda kufanya scouting ya kutosha kabisa, na waandae mpunga na pesa ya kutosha kutafuta striker ambaye ataenda kusaidiana na Juma Mgunda, kwa maana kusaidiana na Ismail Mgunda. Kwa sababu mchezaji wa kimataifa alafu anakuwa na mashaka kama ilivyo kwa Doumbia ni kitu ambacho Hakitaweza kwenda sawa sawa. Kwa hiyo yote katika yote, mimi nawapongeza Coastal Union. Wameonyesha mchezo mzuri licha ya kwamba hawakuwa na effect. Golikipa wa Coastal Union Chuma Ramadhani Mgeni alistahili pia kuwa man of the match kama Simba wasingekuwa wamepata matokeo, lakini pia kulikuwa na haja, hata kama timu imefungwa, kuna mtu ambaye amepunguza idadi ya magoli mengi kwenye hiyo timu, alikuwa na haja ya kupewa hiyo heshima kwa man of the match. Kwa hiyo mimi binafsi licha kwamba Nathaniel Chilambo kapewa kwa man of the match wa mchezo, lakini kwangu alikuwa ni golikipa wa Coastal Union kwa maana ya Chuma Mgeni ambaye alionyesha ubora mkubwa na amekuwa na mwendelezo huo, michomo mingi sana kaipangua na kaonyesha ubora sana. Kikubwa sana ni Simba Sports Club kurudi kwenye mchoro wao na kwenda kusajili vizuri, lakini pia kuwa na chaguo sahihi kwa mwalimu huenda likaisaidia Simba huko mbele ya safari. Lugano Israel ndio jina langu na hii ni Like Media. Endelea kusubscribe. Kama hujasubscribe basi subscribe channel hii uwe miongoni mwa watu ambao wanakuwa unapata taarifa, michomo na uchambuzi wa kimichezo. Mpaka wakati mwingine.